Gadiel ni kwamba mkataba wake bado sana kuisha, takriban miezi 6 ndio uweze kuisha, lakini tuliwaambia Dar es Salaam Young Africans, ndugu zetu hawa wenzetu kwenye mpira, club kubwa, club kongwe siku nyingi, kama wanamtaka Gadiel waweze kuja, lakini good enough jana walikuja na barua yao ya kumhitaji yule mchezaji, na sisi kama Azam Football Club tumewajibu kuhusiana na hilo. Sitopenda kusema kwamba tumewajibu nini, lakini vizuri mkawatafuta wao sasa ambao tumewapa majibu juu ya mchezaji huyo waweze kukupeni kile ambacho Azam Football Club imekisema dhidi ya mchezaji huyo na maombi yao ya kumhitaji mchezaji huyo katika timu yao. Kwa hiyo walikuja, wameitikia wito baada ya muda mrefu kuwa wanaongea tu hawaji, wameleta barua yao na wamejibiwa barua yao na wamepata majibu ambayo wameondoka nayo. Kwa hiyo nadhani it's good time mkamtafuta kiongozi wote wa Yanga ambaye ana mamlaka ya kuweza kulizungumzia hilo kwamba mmekwenda Azam, mmepeleka barua yenu ya maoni, lakini Azam wamesema tayari wameshawajibu. Sasa je, mmejibiwa nini na Azam kuhusiana na swala zima la mchezaji Mbaga? Lakini Mbaga mpaka sasa hivi ni kwamba yupo Azam Football Club na anaendelea na mazoezi na wenzie kama kawaida. Of course kulitokea maneno maneno katikati hapa, Mbaga bado ni kijana mdogo. Sisi kama Azam Football Club tunajua kabisa kwamba kwa njia moja au nyingine labda anapewa maneno azungumzie au anaambiwa ongea hivi, lakini sisi tunasema ni mwanetu, tumemsamehe kwa maneno ambayo ameyazungumza kupitia vyombo vya habari. Kwanza utaratibu wa Azam Football Club, mchezaji haruhusiwi kuzungumza na vyombo vya habari, ipo ndani ya mkataba. Kwa hiyo tukisema tufuate sheria, maana yake atakuwa ameingia kwenye matata. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba sisi tumemsamehe na yuko pale na wenzie, anaendelea na mazoezi kama kawaida. Yalopita yamepita, lakini Yanga kama wanamhitaji tayari tumeshawapa condition zetu, na kama Yanga wao waungwana kweli, basi either wakatae kwamba tujajibu barua yao au waseme kitu gani ambacho Yanga tumewajibu dhidi ya kumhitaji mchezaji huyo.